Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa nafa wal intifa' wal ifadata wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa da'wati wa dalala ala al khair ibtigha mardati llahi wa qurbihi wa thawabihi. Nawaitu hudur majlis al-ilm, nawaitu takthiri sawadi talabati al-ilm, nawaitu samaa kalami llahi ta'ala, nawaitu samaa hadith rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nawaitu samaa kalami al-ulama billah, nawaitu an-nadhara ila wujuhi al-ulama billah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Tunaendelea na darasa yetu ya kisa cha Isra na Mi'raj. Tulimalizia katika kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda kwenda katika mbingu ya kwanza na mbingu ya pili na mbingu ya tatu. Leo tunaingia alipopanda mbingu ya nne. Anasema thumma sa'ida, kisha wakapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Jibril ila samai rabi'a, kwenda mbingu ya nne. Fastaftaha Jibril, akapiga hodi Jibril. Qila man hadha, kaulizwa nani? Qala Jibril, akasema ni Jibril. Qila wa man ma'aka, kaulizwa kwa pamoja na nani? Qala Muhammadun, akasema niko pamoja na Muhammad. Qila wa qad ursila ilayhi, je ashatumilizwa? Qala na'am, akasema ndio. Qila marhaban bihi wa ahlan, tunamkaribisha na yeye ni ahli wa kuja huku. Hayyahu Allah, muhishe Mwenyezi Mungu, min akhin, tuka ndugu, wa min khalifatin, na kuwa ni khalifa. Fa ni'mal akhu, basi bora ya ndugu ni yeye. Wa ni'mal khalifa, na bora ya khalifa ni yeye. Wa ni'mal maji'u jaa, na bora ya kujiwa ni kuja kwake yeye. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Falamma khalusa, walipoingia, fa idha huwa bi Idris, akakutana Nabii Allah Idris. Qad rafa'ahu Allahu makanan aliya, Mwenyezi Mungu amemnyanyua daraja ya juu. Fasallama alayhi, akamsalimia. Faradda alayhi salam, akajibu salam. Thumma qala marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Thumma daa lahu bi khair, kisha akamwambia khair. Thumma sa'ida ila samai al-khamisa, kisha akapanda mbingu ya tano. Fastaftaha Jibril, akapiga hodi Jibril. Qila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammadun. Qila wa qad ursila ilayhi? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa ahlan, hayyahu Allah min akhin wa min khalifa, fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifa wa ni'mal maji'u jaa. Fafutiha lahuma, wakafunguliwa. Falamma khalusa, walipoingia, fa idha huwa biharun, kutahamaki wakamkuta Nabii Allah Harun. Wa nisfu lihiyatihi bayda, na nusu ya ndevu zake nyeupe, wa nisfu ya sauda, na nusu nyeusi. Takadu tadribuhu ila suratihi, inafikia zile ndevu zake kufika katika kitovu. Min tuliha, kutoka na urefu wake. Wa haulahu qaumun min bani Israil, na pembezoni mwake au wamemzunguka watu katika Bani Israil. Wa huwa yaqussu alaihim, na yana wahadithia. Fasallama alayhi, akamsalimia. Faradda alayhi salam, akajibu salam. Thumma qala, kisha akasema marhaban bil akhi salih, karibu ndugu mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Thumma daa lahu bil khair, kisha akamwambia khair. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, man hadha ya Jibril, nani huyu? Qala hadha rajulu almuhabbabu fi qaumihi, huyu ni mtu alikuwa akipendwa katika watu wake. Harun ibn Imran, ni Nabii Allah Harun. Thumma sa'ida ila samai sadisa, kisha wakapanda mbingu ya sita. Fastaftaha Jibril, akapiga hodi Jibril. Qila man hadha? Qala Jibril. Qila wa man ma'ak? Qala Muhammadun. Qala qila wa qad ursila ilayhi? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa ahlan, hayyahu Allah min akhin wa min khalifa, fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifa wa ni'mal maji'u jaa. Fafutiha lahum, akafunguliwa. Faja'ala yamuru bin nabii wan nabiyyin, akawa anawapitia mtume miongoni mwa mitume, ma'ahum rahatun, wengine wana watu kidogo, wan nabii wa nabiyyin ma'ahum alqaum, na wengine wana qaum wamezidi watu, wanabii wa nabii laisa ma'ahum ahad, na mitume mingine ambao hawana watu. Thumma marra bisawadin adhimin sadda al-ufuq, kisha akapita katika mkusanyiko mkubwa uliokuwa umeziba pambizo. Faqala, akasema man hadha al-jam'u, mkusanyiko wa nani huu? Qila Musa wa qaumuhu, huyo ni Nabii Allah Musa na watu wake. Walakin irfa' rasak, lakini nyanyua uso wako. Fa idha huwa bisawadin adhimin qad sadda al-ufuq, akakuta weusi mkubwa, maana watu wengi zaidi. Qad sadda al-ufuq, imeziba pambizo, min dhal janib, upande huo, wa min dhal janib, na upande wa pili. Faqila, akaambiwa haulai ummatuka, Akaambiwa hao ni umati wako, wasiwa haulai, na ukiacha kuwa hawa 70,000, 70,000, yadkhuluna aljanna bighairi hisab, wanaingia peponi bila hisab. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazee wetu na ndugu zetu na watoto wetu na Waislamu wote tuingie peponi bila hisabu. Falamma khalusa, walipoingia, faidha huwa bi Musa ibn Imran, akakutana na Nabii Allah Musa. Rajulun adimun tiwal, mtu alikuwa ni mrefu, kaannahu min rijali Shanua, ni mfano ni mtu wa Shanua. Kathiru sha'ri, mwenye nywele nyingi. Lau kana alayhi qamisani, lau angekuwa na maguo mawili, la nafadha sha'ruhu dunahuma, basi zingepitiliza nywele zake. Fasallama alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalimia. Faradda alayhi salam, akajibu salam. Thumma qala, kisha akasema, marhaban bil akhi salih wan nabii salih, karibu ndugu mwema na mtume mwema. Thumma daa lahu bi khair, kisha akamwombea khair. Waqala, na akaanza kusema Nabii Allah Musa, yazumu nnasu, wanadai watu, anni akramu bani adam, kuwa mimi ndo mtukufu zaidi wa binadamu, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, min hadha, kuliko huyu. Bali huwa akram ala Allah minni, bali yeye ni mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Falamma jawazahu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompita kwenda zake, baka akaanza kulia. Faqila lahu, akaulizwa, ma yubkika, kinachokuliza nini? Qala abki, nalia, lianna ghulaman, kwa sababu ya kijana, bu'itha min ba'di, ametumilizwa baada yangu, yadkhulu aljanna, wanaingia peponi, min ummatihi, katika ummati wake, aktharu mimman yadkhulu min ummati, wengi zaidi kuliko wanaingia katika ummati wangu. Yazumu bani Israil, wanadai banu Israil, anni akram bani Adam ala Allah, kwa mimi ndo mtukufu zaidi katika binadamu kwa Mwenyezi Mungu. Wa hadha rajulun min bani Adam, na huyu mtu katika binadamu, khalafani fi dunya, amekuja baada yangu duniani, wa ana fi ukhra, na mimi kwa akhira. Falau annahu fi nafsihi lam ubali, lau angekuwa peke yake singejali, walakin ma'ahu ummatuhu, lakini pamoja naye wako umati wake. Kwa hiyo akahuzunika Nabii Allah Musa kuwa wanaingia peponi wengi katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko katika ummati wake. Thumma sa'ida ila samai sabi'a, kisha wakapanda kwenda mbingu ya saba. Fastaftaha Jibril, akapiga hodi Jibril. Qila man hadha, kaulizwa nani? Qala Jibril. Qila man ma'a? Qala Muhammad. Qila waqad ursila ilayhi? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa ahlan, hayyahu Allah min akhin wa min khalifa, fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifa wa ni'mal maji'u jaa. Fafutiha lahuma, akafunguliwa. Falamma khalusa fa idha nabii sallallahu alaihi wasallam bi Ibrahim, kuingia kutahamaki Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana Nabii Allah Ibrahim, jalisun inda babil janna, amekaa mlango wa peponi, ala kursiyin, juu ya kiti, min dhahabin, cha dhahabu, musnidun dhahrahu ila albayt alma'mur, ameegemeza mgongo wake Bait alma'mur, wa ma'ahu nafar min qaumihi, na ana watu katika kaumu yake. Fasallama alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalimia. Faradda alayhi salam, akajibu salam. Waqala, na akasema, marhaban bil ibni Salih wa nabii Salih. Thumma qala, kisha akamwambia, mur ummataka faltukthir min ghirasi aljanna, waamrishe umati wako azidishe na kuotesha miche peponi. Fa inna turbataha tayyibatun, kwani udongo wake ni wenye rutba, wa ardhuha wasi'an, ardhi yake ni pana. Faqala wama ghirasul janna, ni ipi hiyo miche ya peponi? Qala la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, akamwambia ni kusema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa fi riwaya, na katika riwaya, aqri ummataka minni salam, wape salamu kutoka kwangu ummati wako. Wa akhbiru, na wape habari, anna aljannata tayyibatu turba, kuwa pepo ardhi yake ni ya rutba, adhbatul ma, ni yenye maji yaliyokuwa matamu. Wa anna ghirasaha, na miche yake ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa indahu, na hapa kwa Nabii Allah Ibrahim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakuta qaumun, watu, julusun, wamekaa, bidhul wujuhi, wana nyuso nyeupe, amthalul qaratis, mfano wa karatasi. Wa qaumun fi alwanihim shay, na watu wenye katika rangi yao kuna kitu. Faqama haula alladhina fi alwanihim shay, wakainuka hawa ambao wenye kitu katika rangi zao. Fadakhalu nahran, wakaingia kwenye mto. Faghtasalu fihi, wakakoga. Fakharaju, wakatoka. Waqad khalasa min alwanihim shay, katoka kitu katika ile rangi yao. Thumma dakhalu nahran, kisha wakaingia mtu mwingine. Faghtasalu fihi, wakakoga. Fakharaju, wakatoka. Waqad khalasa min alwanihim shay, katoka kile kitu kilichokuwa katika rangi yao. Thumma dakhalu nahran thalitha, kisha wakaingia mtu wa tatu. Faghtasalu fihi, wakakoga.
Waqad khalasat alwanuhum fasarat mithla alwani ashabi, rangi yao ikawa mfano wa nyeupe, mfano wale wengine. Fajalasu, wakakaa, ila ashabihim, wenzao. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Jibril, man haula albidhul wujuh, ni nani hao wenye nyuso nyeupe? Wa man haula alladhina fi alwanihim shay'un, ni nani hawa ambao wenye kitu katika rangi zao? Wa ma hadhihi alanhar, na hii mito ni mito gani? Allati dakhaluha faqtasalu fiha, wakakoga humo. Faqala haula albidhul wujuh, hawa wenye nyuso nyeupe, lam yulbisu imanahum bidhulm, hawakuchanganya imani zao na dhulma. Wa ma haula alladhina fi alwanihim shay, ama hawa wenye kitu katika rangi zao, faqaumun khalatu amalan salihan, ni watu waliochanganya matendo mema, wa akharan sayyi'an, na mengine maovu. Fatabu, wakatubu, fataba Allahu alayhim, Mwenyezi Mungu akawatubia. Wa ama hadhihi al-anhar, ama mito, fa awwaluha rahmatullah, ya kwanza ni rahmatullah, wa thani ni'matullah, ya pili ni'matullah, wa thalith saqahum rabbuhum sharaban tahura, ya tatu ni saqahum rabbuhum sharaban tahura. Waqila, na akaambiwa, hadha makanuka wa makanu ummati, kuwa hapa ndo pahala pako na pahala pa umati wako. Wa idha huwa bi ummatihi shatraini, na akawakuta hawa watu wa umma wa Nabii Allah Ibrahim wako sehemu mbili. Shatrun alayhim thiyabun kaannaha alqaratis, ana watu ambao wana nguo mfano wa karatasi nyeupe. Wa shatrun alayhim thiyabun rumud, na wengine wana nguo za kijivujivu. Fadakhala albayt alma'mur, akaingia Nabii Allah Ibrahim bait alma'mur. Wa dakhala ma'ahu alladhina alayhim thiyabu albayd, wakaingia naye pamoja wale wenye nguo zao iliyokuwa na nyeupe. Wa hujiba al-akhar, na wakazuiliwa wengine alladhina alayhim thiyabu rumud, ambao wenye nguo zilizokuwa za kijivujivu. Wa hum ala khair, hali ya kuwa wao katika khair. Fasalla, kasali, wa man ma'ahu, na pamoja naye, min almu'minin fil bait al-ma'mur. Wa idha huwa, na kutahamaki hiyo Baitul Ma'mur, yadkhuluhu kulla yawmin, wanaingia kila siku humo 70,000 malakin, malaika 70,000. La yauduna ilayhi ila yawm alqiyama, harudi mpaka siku ya kiyama. Wa annahu bihidhai alkaaba, na hiyo Baitul Ma'mur iko sawa sawa na alkaaba. Law kharra minhu hajarun, law tatupa kijiwe kutoka Baitul Ma'mur, la kharra alaiha, itaangukia katika hiyo alkaaba. Wa fi riwayatin uridat alayhi al-aniyatu thalatha, Mtume sawa sawa aliletewa vile vyombo vitatu almutaqaddima. Fa akhadha al-laban, akachagua maziwa. Fasawwaba Jibril fi'lahu, akampatisha Jibril kitendo chake kama taqaddama. Wa qala, na akamwambia kama fi riwayatin, hadhihi alfitra allati anta alayha wa ummatuka, hii ndio fitra ambayo upo wewe na umati wako. Tunaishia hapa na tutakuja kuendelea baada ya hapo, kuendelea katika Sidratul Muntaha na mpaka mwisho. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.